Chati ya Apple Music Tanzania imeweza kuonyesha mabadiliko makubwa wiki hii. Wimbo wangu wa Marioo akishirikiana na Harmonize ambao unapatikana kwenye album ya The Godson bado unashikilia nafasi ya kwanza kwa siku nyingine mfululizo, ukiendelea kuwa kipenzi cha mashabiki. Hata hivyo, Tunapendana ya kwake D Voice kutoka pale WCB Wasafi akimshirikisha Mbosso ambao wote wanatokea katika kundi moja, umepanda kwa nafasi moja hadi kushika nafasi ya pili, ukionyesha nguvu ya mashabiki wa nyimbo za mapenzi. Wakati huo huo, Nairobi, wimbo wa Marioo pamoja na Bensoul umeshuka hadi nafasi ya tatu na kuweza kushika nafasi ya tatu ngoma hiyo. Nafasi nyingine za juu zimeendelea kudhibitiwa na wa nyimbo tofauti tofauti kutoka katika albamu mpya ya The Godson ya kwake Marioo, ambapo wimbo ya Soba akimshirikisha bwana Alikiba bado upo nafasi ya 4, lakini pia No One akishirikiana na King Promise umeendelea kushika nafasi ya 5. Kwa upande mwingine, wimbo wa Joel Lwaga Olodumare, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa, lakini pia watu wengi wamekuwa wanazipenda na kuweza kuzifanyia challenge tofauti tofauti kutokana na ubora, lakini pia uzuri wa nyimbo hiyo, umeweza kupanda mpaka nafasi ya 6 mara baada ya kuporomoka hadi namba 9. Ulikuwa juu lakini pia ukashuka mpaka namba 9, lakini kwa sasa hivi tena umeanza kupanda kutoka 9 mpaka 6. Hili linaonyesha uhai wa wimbo huu wa Injili ambao ulitawala charts hizi za platforms tofauti tofauti kama Apple Music ndani ya wiki 4 mfululizo. Olodumare ilikuwa inafanya poa, ilikuwa inafanya beta, kila mmoja anaikubali sana sana sana. Lakini pia Marioo bado anaendelea kutawala katika chati hii. Jina lake linaonekana kwenye nyimbo 27 kati ya nyimbo 100, huku albamu yake ikizidi kupendwa na mashabiki. Lakini pia mabadiliko haya yanaonyesha kwamba ushindani umekuwa ni mkubwa zaidi, hasa kwa nyimbo zilizotoka katika nafasi ya juu. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimeweza kushushwa chini kabisa. Nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album ya kwake Marioo The Godson pia zimeweza kupiki na kuweza kukaa katika nafasi tofauti tofauti za juu, za kati na za chini. Lakini pia Olodumare ni moja kati ya ngoma ambayo pia ukiifuatilia, lakini pia ukiisikiliza na ujumbe mzuri sana, lakini pia imekuwa ni kivutio cha kwa mashabiki wengi, wao ni wa mashabiki wa Bongo Flava, lakini pia mashabiki wa nyimbo za Injili wamekuwa wakiufuatilia sana kutokana na challenges pia ambazo pia watu wanazifanya katika mitandao tofauti tofauti kama Instagram, TikTok na sehemu zingine kama X. Watu wamekuwa wakiufanya poa poa zaidi mpaka alifikia stage ya Joel Lwaga pia akaweza kutoa beat, then watu wakawa wanashuka na mistari mle. Ukipitia kwenye Instagram yake bwana Joel Lwaga amepost clip nyingi sana tofauti tofauti ambazo watu wengi wameweza kuupita na beat lake la nyimbo hii ya Olodumare ambayo imefanya poa zaidi. Huku The Godson pia kwenye charts za Apple Music kutokea hapa Tanzania imekuwa ikishika poa, lakini pia ikishika kasi, ikishika juu zaidi, nafasi ya kwanza na vitu kama hivyo. Mara unaweza ukaikosa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ukazikuta nyimbo zingine. Lakini pia The Godson imekuwa ni album ambayo pia imeteka Apple Music kwa upande wa Tanzania. Lakini pia na kule Nairobi, nyimbo ambayo ameimba yeye pamoja na Bensoul umekuwa ni wimbo poa ambao pia waweza kufuatilia kule na mpaka kuweza kushika nafasi ya umeshika kutokea kule Nairobi, umeweza kushika nafasi ya 3 kwenye Apple Music ya kutokea kule nchini Kenya. Ziladi kabisa, that's maneno, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia mimi napatikana kwenye Instagram, Facebook pamoja na X kwa jina moja tu kama Zildad Kabisa. Chao.